Ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi huu wa 9, bado siku 4 wa Tanzania kuwa katika kumbukumbu za kutokea kwa tetemeko la ardhi katika mkoa huu wa Kagera. Safari yetu imeanzia hapa katika kata ya Ibuga wilayani Muleba, na nimewahi kufanya habari katika eneo hili. Ni eneo la mama mjane Paulina Mkulasi ambaye nyumba yake ilidondoka kutokana na tetemeko la ardhi. Hili ni eneo la nyumba yake ya awali ambapo kwa sasa ni gofu na si eneo la makazi tena, bali eneo hili limekuwa likitumika kama jiko. Kwa sasa mama huyu mjane, yeye na familia yake wanatumia eneo hili ambalo ni kibanda kimejengwa kwa muda kutokana na hali ngumu ya maisha. Nimepata fursa ya kuongea na mama huyu sasa, hali yake ya maisha tangu kutokea kwa tetemeko la ardhi ambalo lilitokea mwaka jana Septemba 10, na hivi sasa hali yake ikoje? Labda bibi, hebu tueleze sasa, tangu kutokea kwa tetemeko hili la ardhi, hali yako jinsi unavyoishi, unaishije ikiwa hauko hapa na umejenga kibanda kingine?
Naisha Kingine alafu achinitoshi na bana kako kidogo, mnaweza mkaingia mkakaona vile nalala. Mnaweza kuingia mkaiona hii nyumba. Ni kwa shida, nakaa kwa shida. Vitu vyovyote vinakaa hivi hivi na hakuna chochote kusema hii nyumba inanitosha. Ni kwa shida tu. Niliona kwanza nianze nijenge kabanda nitakaa. Sasa nitajijengaje hii sina msaada wowote. Wajukuu wangu yule hana mama yake, hana baba yake. Mwingine hana mama yake. Nakaa nao.
Tunaelekea mwaka mmoja sasa tangu kutokea kwa tetemeko la ardhi ambalo lilitokea Septemba 10 mwaka jana. Nini wito wako labda kwa serikali na ombi lako labda ni lipi?
Mimi sasa sina mtu wa kunisaidia, na naomba serikali inisaidie. Sina mtu wowote wa kuja kunisaidia.
Kama una hati uweza, lakini hati siku hizi hutaweza. Ina hela nyingi kama 200,000 na au 250,000.
Na ilitolewa mifuko ya simenti lakini pia na mabati. Labda wewe kama mama mjane na
Mabati hawakunipa, wanipa sementi mifuko 5. Kwa hiyo utakingambisa mifuko 5 ndio nimepewa na wengine wenzangu, sio mimi peke yangu. Tunategemea serikali itatufikiria. Sasa wamekataa kwa nini? Kwa sababu nyumba mliyavunja wenyewe. Sasa hatukuvunja. Kama kuna wengine walivunja, wavunja.
Ikiwa tunaelekea katika kumbukumbu ya kutokea kwa tetemeko la ardhi katika mkoa huu wa Kagera, mbadala wa maisha ya mama huyu mjane Paulina Mkulasi baada ya nyumba yake kubomolewa kabisa na tetemeko hilo ambalo lilitokea Septemba 10 mwaka jana. Sasa amejenga kibanda hiki kidogo ambacho yeye anaeleza kuwa anaishi yeye.